Mimi ambaye nilifanya naye kazi kwa karibu sana katika tume ya mipango, mambo matatu sana muhimu. Moja, katika hotuba zangu bungeni alisisitiza na tukakubaliana, kwa sababu alipoteuliwa tu nilimwambia anifanyie muhtasari wa ukurasa mmoja juu ya mafanikio makubwa ya uchumi wa Tanzania na changamoto zake ni nini na nini namna ya kwenda mbele. Aliniandikia vizuri sana na ikawa sehemu ya hotuba zangu bungeni, akieleza wazi kwamba uchumi wetu umekuwa vizuri sana katika miaka 20, wastani wa asilimia 6.7. Changamoto yake kubwa ni kwamba ukuaji wa uchumi wetu sio jumuishi. Kwa hivyo akahakikisha katika hotuba zetu bungeni na katika mipango ambayo tunaandika, neno ukuaji jumuishi wa uchumi iwe ni sehemu muhimu ya mipango yetu. Na ndio maana amekuwa rafiki sana wa sekta ya kilimo, na waziri wa kilimo yupo hapa. Aliamini kwamba namna moja ya kuishi uchumi jumuishi lazima tukibebe kilimo, na namba mbili tubebe uchumi wa viwanda. Kwa hivyo neno uchumi jumuishi kama mnavyoona katika maandishi mbalimbali imekuwa ni sehemu muhimu sana ya kamusi ya mipango ya Tanzania sasa na kuendelea mbele. Hiyo ilikuwa ni mchango wake mkubwa. Lakini jambo la pili, alitaka kuendeshaje tume ya mipango? Yeye aliamini kwamba moja ya changamoto ya serikali utendaji wake ni kwamba ni utendaji wa serikali kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni. Hivyo tu watumishi wengi wapo happy maadamu yupo vizuri kisheria, anafuata taratibu, anafuata kanuni, hata kama hana matokeo. Yeye akataka kuintroduce kitu kinaitwa corporate culture, utamaduni wa kikampuni katika utendaji wa tume ya mipango. Kwa hivyo jinsi ambavyo alikuwa anaisuka tume ile, alikuwa anaisuka ifike mahala ifanye utendaji jinsi ambavyo makampuni corporate yote inafanya kazi. Na hivyo ndivyo ambavyo tume wanakwenda, na Mheshimiwa Rais tukuhakikisha kwamba tutalisimamia hilo ili tume ya mipango ifanye kazi vile ambavyo Lawrence angependa. Na la mwisho la tatu, hii ni tathmini yangu mwenyewe, ilikuwa ni nidhamu ya hali ya juu sana, kile ambacho nakiita nidhamu ya utaalamu. Watumishi wengi wa umma wana nidhamu nzuri ya kazi, lakini addition ya Mafuru ilikuwa nidhamu ya utaalamu. Uwezo wake wa kukushauri jambo hata pale anajua kabisa hili jambo pengine kiongozi alitamfurahisha, alikuwa anazingatia sana ushauri wa kisayansi. Na mbona mimi na yeye tulijenga utamaduni wa kubadilishana maandishi. Kwa hiyo akisafiri anarudi na kitabu ananipa, na tulikubaliana kwamba lazima tusome Harvard Review, Business Review kila mwezi. Kwa kila mara tulisubscribe kule ili kupata ile corporate culture.